Majina naitwa Godfrey Otieno Ochola.
County government here.
Godfrey Otieno Ochola ni yule mtu mwenye alitumia mihadarati kwa miaka 23, na zile mihadarati nilitumia ni pombe, bangi,
Members of the community, service provider, ladies and gentlemen. Good afternoon. Hamjambo.
miraa, sigara, heroin, to name it.
Hamjambo tena. Mimi naitwa John Owen, nafanya
Ile mihadarati yenye sikutumia kwa sababu singeipata ni cocaine, na hii kitu iliniathiri or it affected my life kwa miaka 23.
na magonjwa mengine ama katika lugha ya Kiswahili tunasema National Preventive Diseases Control Record. Our we also communicate issues of awareness,
Na saa hizi nasema ya kwamba nashukuru Mungu, nashukuru Mola kwa sababu siku ya leo niko miaka 8 nikiwa sober, yaani situmii mihadarati yeyote.
drug disease Now, kuhusu kuongelelea mambo ya maambukizi mapya
Ndiposa nilichukua jukumu nikaamua ya kwamba nitatoka niende nisaidie watu wenye wanaugua au wenye wanasuffer in silence.
ama kushughulikia wale wagonjwa mambo ya drug.
Sasa hii maneno yote ilianza back in 1995.
Manake ukiangalia
Mimi venye unaniona hapa ni kijana wa pasta, kijana wa pasta wa Anglican Church, Reverend, na nilikuwa naishi ndani ya kanisa in the vicarage.
ya kitaifa tuko na about 3,000, na kwa hiyo 30,000
Sasa yangu ilianza tu kimchezo mchezo, being that young man, also in form 3.
the ya 20,000
That was in 1995 nikiwa form 3.
is a result of drug
Ninge sneak kwa bedroom ya babangu naenda kuiba kitu inaitwa altar wine, ile inatumika kwa Holy Communion.
drug abuse
Altar wine iko na pombe, it's almost 23% alcoholic content.
towards Pia ukiangalia katika zile society result of
Ukifanya utafiti hata beer ni cheap. Beer is only ranging 3.5 to 7.2, that is Guinness. But alcohol, nini, wine is a little bit strong, that is 23, 17 to 23%.
most of them ni juu ya
So nilikuwa naingia pale kwa bedroom na mwaga ka glass na meza, alafu najaza glass ya maji so that angejua ati nini inafanyika.
binadamu.
Ningekunywa hiyo kitu nilikuwa feel mzuri kiasi. My confidence ilikuwa mzuri mpaka babangu akasema, This is my son."
Alcohol
Kumbe hakujua that this son of him mwenye ana prove to be confident ni ule mtu mwenye anatumia hii wine hapa ndani.
sababu
But I thank God that after my high school in 1996, babangu being a priest alinitafutia kazi na watu wa NCCK kumonitor the election of 1997.
unapata kuwa jameni inaendelea zaidi na kwa contribute toward the
So hapa nikatoka. That time tulikuwa tunalipwa shilingi 5,000 kwa siku, si kwa siku, kwa wiki.
so on our side, we do work closely with the team from Kenya, especially
So hapo ndani tukakutana na wenye wanakunywa pombe, na mimi being that young man, bado ile pombe nilikuwa najua ni the altar wine. So siku moja after pay 5000 iko kwa mfuko, tukatoka tunaenda kufanya nini?
primary, secondary, tertiary.
Kumeza kidogo. Tukaenda sasa, nikaona watu wanameza mabia bia, mimi naye ni soda yangu, bado nimeogopa hii pombe ya nje. Na I can remember that day nilikunywa chupa tano ya nini?
Ukiangalia
Ya soda.
of life,
Hao watu wanakunywa mbili, kufika tatu naona wanafurahia, wengine wanaanza kudance dance hapo hivyo ndani, kaza hapana, siwezi kuwa tu hapa tumbo yangu imejaa, hebu nionje kwanza. That is how that one bottle of Kenbrew Lager, that one is 1997, mwezi wa 5, that Kenbrew Lager hiyo ya kwanza ndio iliniingiza kwa serious addiction that lasted 23 years.
Bwana Robert, ya tunaambiwa that we prepare na mwisho ningependa kusema ya kuwa NACADA ama ofisi ya Nairobi ama ofisi yote ya serikali,
I remember that day venye nilikunywa, nilipata ile feeling ya wine, nikasema kumbe wine inanisumbua huko na niko na pesa naweza kunywa hapa.
we cannot do this thing alone.
The next day I went from one bottle to the two, from two, three.
Our work must be most of the work inafanywa.
After a short time nilijipata I am an alcoholic.
So as a community, let's work together and we work together with the government authority to ensure that we address the drug.
So in 1998 I passed my form 4. I got a B minus, though I didn't get kuenda kwa university haraka. Nilimiss kitu inaitwa cut off point. Nilikuwa na 63 na cut off point by then was 64. So nilikuwa na 63 point. Babangu akafanya juu chini, being that influential man mwenye ni pastor wa Anglican Church, alinitafutia kazi, si kazi, scholarship, ati niende India kustudy law.
Thank you so much. God bless. Asante sana Mr. Juma. Tumpigie makofi anapoondoka. Kwa sasa nitakukaribisha Interim of Council, ungekuwa wewe ni Ijumaa.
But by that time nilikuwa nimeanza kuwa kalewa ule mzuri.
Interim of Council representative kwa dakika 2 tu, alafu baada ya hapo wasanii tutakuwa na entertainment.
Babangu alisema, "Hapana, sikupeleki India," because India was known to be producing alcoholics. So babangu akasema siendi huko, sikuenda India.
Kwa hivyo baada ya Interim of Council entertainment tu no problem.
That dream ya kuenda India ilikatika hivyo. So babangu akanipeleka shule inaitwa Kisumu Polytechnic to study kitu inaitwa computer science.
Karibu sana.
That is computer studies diploma.
Bwana DCC, shule SCC na ma SCC zingine
Niliingia in 1999. By the year 2001, I was expelled Because hapo kwa hiyo shule nilikuwa chama cha walevi chairman, kijana mdogo mwenye yani hana nini, but kalikuwa kalewa sana.
Business Group Faith Assistant Chief na wazee wa nyumba kumi na all protocol observed, all the na kuwa salamu alaikum.
Mimi ndio ninge control walevi wote Kisumu Polytechnic, being that drunkard. After that nilikuwa expelled, sikumaliza shule yangu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Good riddance, nilipata kazi kwa bank.
Ninasimama kwa niaba ya Interreligious Council of Kenya.
Hiyo bank inaitwa Southern Credit Banking Corporation. That is the year 2002 after being expelled.
Interreligious Council of Kenya ni mkusanyiko wa dini zote na makanisa zote kutoa mzinga Interreligious Council of Kenya, ambayo makanisa zote na dini zote zimewakilishwa.
Hapo nilifanya 2 years. Reason, by then kulikuwa na hii pombe ya sachet ilikuwa inaitwa Sapphire Boss hizo. Sasa ndio nilikuwa nakunywa naingia nayo kwa bank.
Mimi kwa majina ni Ibrahim Daud ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa Interreligious Council of Kenya, na nafikiri nimekuja na wenzangu kwa heshima kabisa, nitawasimamisha na kuwajulisha kwenu moja baada ya nyingine kabla hatujapata gazeti.
Nakunywa naingia nayo kwa bank. Within by the year 2004, summary dismissed. Sina nini. But something happened that in 2002 I lost my father. Alikufa, mzee alikufa. Sasa nikabaki peke yangu, hakuna mwenye anani control. So nikaenda 2004 nikakuwa summary dismissed from the bank.
Kwa hivi niwaomba sana tafadhali muweze kusimama tafadhali ili niweze kusalimia.
But good riddance nilijipata after that, my manager who was an Indian alinipeleka shule ingine hapa Turi Molo, inaitwa St.
Nikianzia anayetupungia mkono ni Pastor Paul Malek ambaye alitutangulia katika maombi siku ya leo.
Andrew School Turi, shule ya wadozi. Sasa ndio nikaingia pale, pesa iko tena, wacha nilewe hiyo Molo hiyo. Hiyo Molo nililewa 12 good years.
Karibu sana. Ambayo anafuata ni Madam Gabi Ndogi ambaye yeye ni custodian mwandamizi katika Interreligious Council of Kenya.
Sasa hizi hata ukienda side za Molo hapo pale inaitwa Turi, uende Molo Town, wamejulikana ule kalewa kadogo anaitwa Choles, ndio mimi hapa saa hizi. So that is how addiction affected my life.
Alafu niko na mchungaji ambaye ndiye secretary wa Interreligious Council of Kenya hapa mjini Nakuru, anaitwa Apostle Frederick Bala.
Hii kitu ilini affect hivi. In 2002, immediately after kufukuzwa shule, I met a woman
Na mwanadada ambaye amesimama ni anaitwa Deacon Karegi ambaye ni mkurugenzi wa Interreligious Council of Kenya.
and I married her. Unfortunately enough, hakutoroka. Yeye ndiye alifeel the brunt of my addiction. Because during that years of marriage, mimi ni ule mzee mwenye pombe ilifanya sasa akaanza kuiba vitu kwa nyumba.
Karibu nashukuru sana. Interreligious Council of Kenya imeungana na NACADA kwa muda mrefu sana.
Mimi ni ule mtu mwenye aliiba masufuria kwa nyumba, niliiba mpaka manguo za bibi zangu kwa nyumba.
NACADA imefanya juhudi kutrain religious leaders.
And to make it funny that ukiiba ile mzuri ukipeleka kwa mama pima wananunua.
Tumefanya training na NACADA mara mbili, ile Molo na hapa Nakuru.
So there's always a ready market.
Sisi tulikuwa kiwango muhimu sana hawa viongozi wa kanisa mambo ya kidini kuungana na NACADA ili kujifunza juu ya drug abuse na alcohol.
So saa zile niko sober kidogo, yani niko nini, niko na mahangover, nataka kujivinjari, nakaa kwa nyumba kama fala, nakaa kidogo, na nikiona ametoka kidogo hivi, sufuria mbili imeenda, napeleka kwa mama pima, nauza, napewa glasi ya pombe, saa hizo niko sawa.
Drugs na alcohol katika vitabu vyetu vya kidini huwa ina condemn all kinds of intoxicants na drugs.
So addiction ilifanya mpaka familia yangu, the nuclear family, ilikuja ikasambaratika kabisa. Though the woman hakutoroka, but they felt the pinch of my addiction.
Mtu akifanya makosa, ikiwa ni mtoto wa mwingine, unachukua Biblia unachukua Qur'ani unamsomea kabisa hayo maneno ambayo Mungu amekataa.
And I thank God that during that time I was somebody, yani nilizaa watoto wanne. Na hao watoto hawakujua mtu anaitwa daddy, because daddy was always 24 hours an alcoholic.
Lakini ikiwa ni mtoto wako, unasema huyu utamkataa. Hiyo sio jambo la sawa hata kidogo, kwa sababu madhara ya ulevi ni across all communities, karibu kila mtu anakuwa affected.
Unaona, ile mbaya kabisa, mpaka naanguka chini kando ya barabara, mpaka hata ningetembea watu wanasema, "Hebu ona babako pale ameanguka." Watoto wangu by then ilifika pale wananikana, wanasema that is not our dad, our dad.
Na drugs ni kitu ambayo dini imekataa, kwa sababu kuna maneno ambayo inazungumzwa yasemekana, ukipewa maneno matatu unachagua
Kwa shule my wife ndiye alikuwa anafanya kila kitu, yeye ndiye alikuwa anaenda kuangalia watoto kusinini and everything, unaona. So ilikuwa ngumu kwangu. That 23 years was not something yenye naweza hata jivunia.
kuua mtoto mdogo, ama kufanya dhambi ya uzinifu, ama kunywa pombe.
It was one of my lowest moments in life.
Mtu anachagua gani? Mtu ataona kuua ni makosa na kufanya dhambi ya uzinifu pia ni makosa, pengine anywe pombe ndio itakuwa mchezo kidogo, lakini baada ya mtu kunywa pombe, kila mwanamke mbele yake ni mrembo.
Ilini waste. And another thing that my addiction ilifika pale tukakosana na my siblings. After my parents died, my father in 2002, in 2005, my mom, I lost my mom. My siblings who are doing perfectly well, and I'm the firstborn.
Utaona mtu msimamizi anasema nikiingia kwa baa maybe is ugly, lakini baada ya chupa moja na chupa mbili unaona ya mtu
Mpaka saa hizi hatujakaa karibu tufanye nini? Tukae karibu so that tusuluhishe our differences, because addiction ilifanya tukakosana na all my significant others.
si ndio? Baada ya kufanya hiyo dhambi, huyu mtu ataingia kuua huyu mtoto.
The only person mwenye nilibaki nayo ni bibi yangu na watoto wangu who freely felt the pinch of my addiction, ile mbaya kabisa.
Lakini ukiangalia trend inasemekana ya nini? Ya ulevi. Tunazungumza maneno saa zingine mpaka unaulizwa huyu mtu kichwa yake imefanya maneno.
Ilifika pahali mpaka bibi yangu angeambiwa, "Na wewe unafanya nini na ule kalewa? Ule mtu mwenye 24/7 ni mlevi, unafanya nini?"
Na hii pombe haina kiwango.
But thanks God, ni kama alikuwa ananiombea huko kando tu, anasema tu huyo bibi bwanangu anaweza kuwa one day anaweza kuwa mtu.
Pombe kidogo, pombe nyingi, lakini madhara yake ni the same. Lengo lake ni kufanya nini?
But now the turning point came in 2000 and
Ni kulewa. Kwa hivi pombe, tunashukuru NACADA sana kuliko na serikali hii na kusaidia jamii yote hapa Kenya kuwa na maadili mazuri na kuwa na tabia njema.
kufika 2013 I was summarily dismissed from St. Andrew's Turi. Kwa nini? Niliingia kwa shule kama niko mlevi mbaya na nilikuwa summary dismissed.
Kwa sababu gani? NACADA inafanya bidii sana hii shirika ili kuzungumzia habari ya intoxicants ambayo ni pombe na madawa za kulevya.
After the dismissal, nilichukua watoto wangu na bibi yangu tukarudi Kisumu. Kurudi Kisumu, nilijipata from a well paying job Nikarudi kwa nyumba ya matope ya one room yenye nilikuwa nalipa 1500.
Dawa ya kulevya Inaleta madhara katika afya yako, inaharibu mapafu.
Nao pale depression ikaingia mzuri na kila kitu.
Waweza kuona mtu amesimama mbele yako havuti pombe, lakini ako stagnant, hata wanashinda ni nini mbaya, lakini ni kwa sababu ya zile madawa ya kulevya ambayo anatumia.
Sasa ndio nikaingia deep into addiction ile, sasa natumia anything. Hapo ndio nilitumia bangi, nilitumia glue, nilitumia veve, nilitumia mogoka, kila kitu.
Kwa sababu dawa ya kulevya peke yake si ama powder ama sigara,
And in the streets of Kisumu nimejulikana kama ule kalewa. And I remember in 2023 that this journalist who was a friend of mine alinipata siku moja kama nimelewa, napiga nduru, kumbe anashika my photo.
of your body. Na hayo yote tukiwa tunaomba Mwenyezi Mungu na tunaomba Mungu atusamehe. Parents, wewe unafundisha mtoto wako kuhusiana na dini yake, kwa sababu ndani ya nyumba ikiwa nyumba yako haifanyi maombi,
And through and 20 years 2023, the International Day, Idada Day ya 2023, aliniona akasema, "No, I'm going to do your story."
basi kuna kasoro.
Sasa ukienda kwa NTV ya 2023, story ya Idada, that was my story in the main story.
That is why we come up watu ambayo hawafai. Tunaomba Mungu atupe watoto, lakini tunaomba Mungu atupe watoto ambao
Huo mtu alinicapture venye nilikuwa kalewa na venye sasa niko sahizi.
hiyo ndio makosa ambayo tunafanya. Muombe Mungu akupe mtoto mzuri ambaye atakufaa.
So what did he see? Aliona transformation.
Lakini ukiona tu mtoto upewe mtoto, atapewa watoto.
Yani from that useless person to a better person mwenye alipata purpose in this world.
Alafu maadili inaanza kwa nyumba.
Unaona? So in 2019 nakumbuka very well, after several attempts nimeenda kwa church na waomba hao watu wanipeleke rehab au nataka usaidizi, nobody believed in me because ilifika pahali yenye nime destroy all relations na church na familia na kila mtu.
Kabla tujalaumu serikali, kabla tujalaumu jamii, hapo ndani ya nyumba kuna maombi. Unaweza kuamka asubuhi na mkamshukuru Mungu katika nyumba yako. Wacha tusiangalie jamii, angalia wewe na nyumba yako. Unaweza kuamka asubuhi katika hiyo nyumba kuna maombi na kushukuru Mungu kwa sababu ya kulala na kuamka.
I remember nilienda kwa machurch kuwaomba wanisaidie, hakuna mwenye angetoka kunisaidia.
Itakuwa kama hawafanyi hivi, basi sasa maneno mengine yatatokea.
I went to my siblings who are doing well and they are millionaires, hakuna mwenye alikuwa anataka kunisaidia.
Naona jogoo, jogoo huwa inawika saa 12 ambayo imefunika mwili wake.
So nilisema my only hope is to knock any door in that offices ya Kisumu.
Hata mkipita jogoo hii mwingine, kesho asubuhi jogoo pia itawika, kwa sababu jogoo tayari ambayo amekuwa na umri, na hii jogoo zote zinawika wakati saa 11 na nusu.
I went to the county commissioner ya Kisumu, alisema ananisaidia. Nikaenda regional commissioner, but on 19th January 2019 I stepped in the office of NACADA hapo Kisumu, na nikiingia pale nilikutana na the regional coordinator, alikuwa anaitwa Madam Esther Ekenya.
Kwetu jogoo ikiwika saa 9 ya usiku, tunajua kesho tutaenda kula kuku, kwa sababu baba atatoa oda, huyu asikuje kesho, ni kwa sababu ya kufunika ile amri ambayo amepewa na Mungu.
Vile niliingia hapo after several attempts, hiyo ilikuwa my fourth attempt kuingia pale, nikampata and I used some few words.
Sasa wewe mwanadamu, kwa hivyo himizo langu ni kwa wazazi, tujaribu sana tunazungumza na hii ili watoto wetu kutoharibu maisha yako mzima kwa kuvuta drugs.
Nikamwambia, "Madam, here I am, utanipeleka rehab? Kama hakuna rehab naenda kujinyonga, na nikijinyonga nikufe, my blood is on your head, so choose my blood au rehab."
Drugs itaharibu maisha yako ambayo uko nayo na pia ya mbeleni.
The woman, I think God worked behind the curtain. The woman ali choose rehab, and that is how I found myself into a rehabilitation center.
Kwa hivyo mwito wetu kama njia ya Kenya kwa wazazi na wote ambao wanasikiza, turudi kwa Mungu, tuombe msamaha kwa sababu Mwenyezi Mungu anakubali
When nilienda rehab faster faster, when nilienda rehab nilimaliza three treatment after 3 months nikatoka. Kutoka
wakati utakaporudi kwa Mungu, Mungu anakubali msamaha.
nikamwambia asante sana, and that is how my life got transformed.
That's what Kwa hivyo mwito wangu, kwa sababu kuna wengine wanataka kuendelea, sisi tukichukua podium tuzungumze hapa, hiyo saa imeisha, lakini mwisho kabisa ningependa kumalizia hapa na nibarikiwe.
Venye niliingia kwa rehab to date hakuna siku, hakuna kitu nimetumia, hakuna mihadarati. So after that kuna kitu inaitwanga aftercare. So after rehab, what next? Mi sikuwa na that aftercare. I didn't have any family support. The only support I had was my family.
Asante sana na tunakutakia majukumu njema.
And that is how I found purpose. Niliamua I'm going to share my story.
Kwa sababu bila kupoteza wakati,
I'm going to share my story in any platform.
kabla nimkaribishe Mr.
And that one could help me through my recovery.
Mugo, naomba kwamba ukiwa pesa yako itakuwa kidogo tu dakika moja, ikiwa bado unabonyeza moja moja tisa mbili, hakikisha unabonyeza hiyo namba.
And I thank God that through that one, mpaka wa leo, I've been sober and spreading the message of recovery. And by that, nilijipata nimerudi college. I have a degree in psychology.
Wakati unaibonyeza itakuwa imekaenda bonyeza moja moja tisa mbili, dakika moja, alafu niambie kwa sasa umekaribika, unajua kabisa haina majuto.
I'm a recovery coach. I'm an author. I'm a public speaker and everything. Reason, my story ndio iliniweka pale, nikajipata saizi I'm going out na nikajipata niko na purpose. My purpose today is to go out and help people who are struggling with substance use.
Watalii kama mko tayari, jukwaa ni letu. Kwa hivyo watalii, karibuni sana.
Currently, I'm working, I'm in partnership with the Glory Care Rehabilitation Center. In Glory Care Rehabilitation Center, pale tuna offer inpatient services. But me as an individual, I'm also a recovery coach. I'm that person who is ready to offer my services free of charge. And currently, because I'm based in Nakuru, we are in a process of setting up an AA program within Nakuru town so that we can help people who are struggling na wenye hawawezi afford rehabilitation. No, rehabilitation ni vitu very expensive. Sasa lazima tuangalie what can we do so that we support wenye wana sumbuka hapa chini, na ndiposa I'm in the process of partnership with the church around here, that is the cathedral, the Good Shepherd Cathedral, so that we can come up na support program ya AA penye tunasaidia wenye wanatamani kufanya nini, kuacha, but hawezi kulipa what. The only requirement for membership ya AA is the desire to stop. Provided unatamani kuacha pombe na uwezi, we are soon doing what? Starting one at the Good Shepherd Cathedral. Two, I'm a recovery coach. I'm always ready To move around to reach people who are struggling so that I can help them in their recovery journey. And through that, I can naweza share my number. Yeah, my number is 0720 16 12 58. You can reach me anytime, any hour, ili tusaidiane so that we can help people who are struggling. This thing is destroying people and we have to join hands to help people who are struggling. Huyo mwenye ana struggle ni binadamu, so tusiwadharau. Juu unaweza mdharau today and tomorrow Mungu anaweza msaidia na akue ule mtu mwenye sasa atakuja kukusaidia. Asante na asante sana.